Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
MZEE WA MAELEMENTI atuambie zaidi kuhusiana na wiki ya dabi watoto wa Kariakoo tarehe 20 pale Jumamosi itaenda kupigwa Benjamin Mkapa. Yeye ana lipi la kuzungumza zaidi, tumsikie. Mambo vipi?
Poa kama nashukuru Mungu kabisa kama unavyoniona.
Mambo yanasemaje?
Kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Vipi lakini maisha ya kitaa mbali na soka yanasemaje?
Kila kitu kinaenda vizuri na si kwenye soka ndo maisha yetu yanaenda humo humo, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Bwana, nimesikia upande wa pili wameanza kujiuzulu.
Hamna. Hamna. Kila kitu kinaenda sawa kwenye soka ndo tunamotafutia riziki na mpira ndo maisha yetu, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wetu wa Yanga waweze kujitokeza siku ya Jumamosi.
Lakini umesikia upande wa pili wameanza kujiuzulu au hujasikia?
Nimesikia, na sisi hatuangalie sababu hata kama wao wakiwa wanazungumzia kwamba wanajiuzulu jiuzulu kwa ajili ya kuelekea kwenye dabi hiyo la kwa wao, sisi tunaangalia game yetu ya Jumamosi kwa sababu ya kuwa ni game kubwa. Kama ulivyomsikia afisa habari wetu anakuambia kwamba hatumwangalii Simba kama mpinzani mwingine, hatumchukulii Simba kama EF au Singida. Tunamchukulia Simba kama ni mtu ambaye tunapambana naye kwenye ubingwa, ambaye tunahitaji alama zake kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye harakati za kwenda kutangaza ubingwa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga kubwa, mimi nawaambia kwamba wakati tiketi twende tukaujaze uwanja, tunaenda kuwapigia shangwe la kutosha ili tuweze kupata alama tatu. Bila shabiki mchezaji anakuwa anashindwa kupambana kwa nguvu zote. Shabiki ndio kila kitu. Tukikutana pale kwa nguvu mapema tu, tukienda kulipiga shangwe pale kwa Mkapa, mimi naamini mnyama atapasuka vile vile. Tutarudia pale pale ambapo paliumia, tunaenda kuongezea tena kidonda.
Bwana MZEE WA MAELEMENTI, tumezoea dabi ya pili huwa inawakuta wananchi mwaka jana mkiwa mnasema mnaenda kutangazia ubingwa kwa mtani, lakini safari hii tunaona bado pagumu.
Ligi ni ngumu na mwenyewe unaona kwamba ligi bado ni ngumu sana, na ndio maana tunahitaji kuchukua pointi kwa kila mtu ambaye tutakutana naye. Tunaenda kupambana na Simba hiyo msimu ambao ulikuwa unamzungumzia uliopita nyuma, kweli tulienda kuchukua alama kwake kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tumeyatengeneza. Na mimi naamini kwamba tukienda kuchukua alama tena safari hii tutakuwa tumeelekea kwenye mazingira mazuri bado, sababu hata Simba mwenyewe hata kama tutamfunga, lakini akisimama vizuri bado ana nafasi ya kupambania ubingwa. Na ndio maana nasema kwamba tukapambane, tuchukue pointi tatu kwake, tuangalie kila mechi inayokuja mbele yetu kupata alama ili kujiwekea mazingira mazuri ya kutangaza ubingwa.
Okay, sawa. Sasa ukitazama kikosi chenu na ukitazama kikosi cha mpinzani Jumamosi papu hii hapa tuko uwanjani pale, unafikiri Young Africans anaenda kujiokotea ushindi?
Kikosi chetu kiko vizuri, si timu yetu kiukweli kila mtu anasifia upande wake. Timu yetu si watu walioko wa benchi wanaoanza kikosi cha kwanza, sisi mwendo ni ule ule. Kwa hiyo nikwambia kwamba kwenye kikosi chetu tuko vizuri, na pia mtani pia anakosa tu makini wa kupambana, ana kikosi kibaya, lakini wanajua wenyewe matatizo ambayo wanayo wenyewe na matokeo ambayo wanayapata. Lakini ukizungumza kwa upande wetu sisi tuna kikosi kizuri cha kucheza muda wote. Jana umeona tumecheza kwenye bahari na tumechukua matokeo. Kwa hiyo tunaweza kwenda kucheza sehemu yoyote, kikosi tunacho.
Mpaka sasa ni mechi takribani ya 4 mnamkosa Pacome. Unaionaje Young Africans ambayo haina Pacome?
Mwenyewe umeona, sababu hata mechi yetu ya ligi ya mabingwa Pacome hakuwepo na tulionesha umakini na tulipambana mpaka jasho la mwisho. Kwa hiyo kumkosa Pacome sio kukosa kwenda kuchukua alama dhidi ya Simba. Tuna kikosi kizuri cha kupambana na mtu yoyote kwa muda wowote, hata kama ukamkosa mtu yoyote. Kwa hiyo kumkosa Pacome si fresh tu, tunapambana na naamini tutachukua matokeo.
Bwana Fiston Kalala yeye hawapumzishi wana Young Africans. Sakata la mwisho umelisikia, sikupata bahati ya kukutana na wewe, lakini wewe ulilipokeaje kwa mtazamo ule ambao walivyoizungumzia Young Africans kwa namna moja au nyingine?
Yeye anajua mwenyewe anachokizungumzia Fiston. Sisi ni mchezaji ambaye alishaondoka na sisi mashabiki wa Yanga tulishamsahau. Hicho kinachoendelea mitandaoni anajua yeye. Yeye kama kuna mahali anataka kwenda asitumie mgongo wa Yanga kwa ajili ya kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anajua mwenyewe anachokifanya, na sisi tunamtakia kila la heri upambanaji wake huko kwenye mitandao na hata huko anakocheza. Kwa hiyo sisi hatuna kinyongo naye, aendelee anavyojua yeye. Mimi naamini kwamba tushamsahau. Sisi timu yetu inapambana, tunacheza mechi ngumu, tunapata matokeo na bado tunaendelea kupambana bila yeye kuwepo. Kwa hiyo sisi hatumfikirii wala nini, sisi tunaangalia michezo yetu inavyoenda. Yeye hata kama akiongea nini, si hamna shida, ni sisi tunapambana.
Imani kwa Engineer Hersi, leo nimemsikia akisema NBC wakiendelea kuwaamini na kuweka hela nyingi miaka 20 kombe litaendelea kubaki Young Africans, maana mpaka sasa tunaona bado liko Young Africans.
Ni rahisi kijana ambaye anafanya makubwa sana acha ndani ya nchi, na tumeona hapo hata Mzee Mbuto amempa kongole zake. Ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika na anaendelea kupambana, anaonyesha mambo mengi sana ambayo hatukuwahi kuyaona, na mimi naamini Mwenyezi Mungu akiendelea kumpa uhai mkubwa tutaiona Yanga ikichukua makombe ya Afrika.
Bwana, mimi swali la kizushi tu. Umepewa Simba hii hapa.
Jumamosi hii hapa, panga kikosi kinachoenda kukutana na Young Africans, labda kinaweza kikawapa matokeo Simba.
Nipange kikosi cha Simba? Mimi hata siwaelewi wachezaji wenyewe, hata majina mimi siwajui. Siwajui kabisa.
Kwa nini?
Hamna.
Mwana soka.
Fuatilia, hamna. Soka kweli nalipenda, lakini wachezaji majina yao huaga na sahau sahau. Kwa hiyo ukinitafuta muda mwingine nitakuja kupangia kikosi chao.
Shukrani sana.
Hamna taabu, hamna taabu.
Bwana, huyu mzee wa maelementi na hii Samio Love TV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwemo Instagram tunapatikana kwa Samio_tz, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la Samio Love TV. Langu jina Cosmo Constantino, anayehakikisha anachukua matangazo haya Samsoni. Lakini tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kwenye udhibitisho halali wa TBS. Hivyo nakusihi tu uendelee kutumia kwa afya yako. Usisahau kusubscribe, comment na kulike, na karibu tena.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.